Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa adh-dhakara wal untha wa shar'a lahuma ma yus'iduhuma fi dunya wal akhirah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, amara an-nisaa bil hijab waltizam al-adab siyanatan lihurmatihinna wa karamatihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu bayyana lin-nas معالم الهدى والرشاد وحذرهم عواقب الغوية والضلال. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أهل التقوى والسداد. أما بعد, baada ya kumshukuru Allah na kumsalia baraka yetu Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. As'alu Allah ta'ala kama jama'ana fi hadha al-makan, na muomba Allah kama alivyotukusanya hapa tukusanye peponi tukiwa na Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bado tuko katika suratu Yusuf, katika Allah alipoombwa na Nabii Allah Yusuf pale aliposema rabbi as-sijnu ahabbu ilayya, Mola wangu gereza ni kipenzi zaidi kwangu, inapendeza zaidi. Na Mtume hakuomba, angesema ndugu yangu, bora angeomba aepushwe na mtihani huu kuliko kuomba gereza, kwa sababu asijnu qabrul ahya, gereza ni kaburi la walokuweko hai. Hapa anaomba ifa, yufaddilu sijna ala almaasiya, anapendelea gereza kuliko kuasi. Akasema ya gereza linapendeza kwangu zaidi kuliko hicho anachoniita cha machafu. Wa illa tasrifa anni kaidahun, na isipokuwa uniepushe hila zao. Aliftigaru ila Allah, kujitegemeza kwa Allah. La ismata illa billah, hakuna kinga ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kama hujanieka mbali ya Rabb, asbu ilaihin, nitaelekea kwao, naweza kupata hasira nikawapiga mimi, nikawaonyesha kitu sio kizuri. I'tirafu bidha'fi albashar, kukiri udhaifu wa binadamu. Laula Allahu lahalak, lau si kwa Allah angeangamia Nabii Allah Yusuf, angepigana akawatukana, angevunja heshima yake, lakini akamwomba Mwenyezi Mungu na Allah akamwitikia. Alfaidatu thibatiya alkubra aliffa, faida kubwa ya uthibiti mwanadamu ni uadilifu, kujiepusha na mambo machafu. Alifatu tufadhilu sijna ala almaasiya, uadilifu unapendelea gereza kuliko kuasi. La taqul ana qawi, qul ya rabbi ihfadhni, usiseme mimi nina nguvu, mimi naweza kujizuilia, mimi na akili nyingi bwana. Qul ya rabbi ihfadhni, sema ewe Mola wangu ni hifadhi. Kama Nabii Allah Yusuf ameomba hifadhi, takuwa mimi na wewe bwana. I'tisamu billah sabilu najah, kujikinga kwa Allah ndio sabilu najah, ndio njia ya kuokoka. Hapa pia nafsi zetu natakiwa tuzitakase kwa dua, usafishaji wa nafsi wa dua. Ya Khalifatallah, ud'u duaa Yusufa inda alfitna, omba dua ya Nabii Allah Yusuf wakati fitna imekuzunguka. Kuna ugonjwa mwingi, thiqatu binafsi amama alfitna, kujiamini mbele ya majaribu, yani ukajiamini mbele ya fitna, mimi naweza bwana, mimi nitajikinga. Hapana. Mtu anasema ana lan aqa, mimi siwezi kuingia kwenye mambo haya. Hapana. Lakini dawa ya kutibu hii, wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihin, na isipokuwa usiponiepusha kwa hila zao nitawaelekea, nitategemea. Tawakkal ala Allah. Basi ndugu yangu, kwenye fitna tegemea kwa Allah. Almaradhi ya pili, ugonjwa wa pili, karahiyatul ibtila, kuchukia mitihani. La uridu sijn. Mwingine anasema mimi sitaki kupata mitihani. Hapana, mitihani unatakiwa uridhike nayo. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhia basi naye Allah atamridhia. Kwa hiyo kuridhika ni katika jambo kubwa sana binadamu laweza kumsaidia.
Sijui tumeelewana. Ikhtar mawghat, chagua kile ambacho Allah anakipenda. Na hapa kuna kaida ya thibat, kuna kanuni ya uthabiti. Asijnu maa Allah khairun min alqasri maa almaasiya. Asijnu maa Allah, gereza pamoja na Allah, yani kufungwa lakini katika umedhulumiwa uko pamoja na Allah amekuridhia. Khairun min alqasri maa almaasiya, ni bora kuliko ikulu lakini unamwasi Mwenyezi Mungu. Kuna wajibu wa haraka alfauri alan, muda huu unanisikiliza, qul allahumma asrif anni suu walfahsha, sema mara tatu, Mola wangu niepushe na uchafu na mambo maovu. Uhrub min almakani alladhi fihi fitna, kimbia mahali palipo na majaribu, usikae sehemu hiyo. Sema ana mu'tasim thabitun, sema mimi niko na Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui unanisikia ndugu yangu? Hal da'auta al'an rabbi sijnu ahabbu ilai? Ewe ndugu yangu unaonisikiliza, je, umemwomba sasa hivi Allah gereza ni kipenzi zaidi kwangu kuliko mambo machafu? Basi Allah subhanahu wa ta'ala anamsikiliza Yusuf alayhi salatu wassalam. Je, Yusuf yuko na msimamo kweli wa kutaka aepushwe na hayo mambo machafu? Anatuambia ndani ya Qur'an, fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun innahu huwas samiul alim. Allah akamkubalia Yusuf maombi yake, fasarafa anhu kaidahun, akamwepushia kile alichokitaka mke wa kiongozi na marafiki zake kutoka kwake. Kitu gani cha kumwasi Allah? Allah ndiye mwenye kuyasikia maombi ya Yusuf na maombi ya kila mwenye kuomba katika waja wake, ndio mwenye kuyajua matakwa yake, haja zake na kile kinachomfaa, na pia haja za viumbe vyake vyote na yale yanayowafaa. Kaomba Yusuf na Allah subhanahu wa ta'ala akamkubalia. Faajaba Allahu da'watahu wa kashafa anhu makr almraa alaziz wa makru nuswa almadina. Allah kamuitikia na akamuondoshea hila hizi. Innahu subhanahu wa ta'ala samiu liduai Yusuf, Allah ni mwenye kusikia dua ya Yusuf. Walidua kulla daa, na dua kila mwenye kuomba. Alalimu bihalihi wa hali ghairihi, anajua hali za waja wake Allah, anajua hali za viumbe wake wote. Allah anaitikia dua. Je, wewe umekaa katika majlis, kikao cha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuondoshee mitihani, akuondoshee balaya, akuondoshee fitna, au unasubiri wewe tu umekaa simwombe Mungu, Mungu ananiona? Fastajaba lahu rabbu, Mola wake akamstajibu. Adduau la yurad, fahamu kuwa dua hairudi. Yusuf aliomba akapewa. Yusuf daa fa ujib, fasarafa anhu kaidahun. Yusuf aliomba na akapewa, akaziepuka hila zao, Allah akamkinga na vitimbi vyao. Allah hamil afifain, Allah ni mlinzi wa wenye uadilifu. Sarafa sua kulla, akaepusha ubaya wote. Innahu huwa samiul alim, hakika yeye samiu ni mwenye kusikia sana, alimu na mwenye kujua zaidi. Yasmau duaak, anasikia dua yako ukiomba. Ya'lamu dha'fak, anajua udhaifu wako, anajua kipindi gani unachopitia. Kwa nini Allah akatai kukusaidia? Kwa nini Allah akatai kukuangalia? Ndicho kilichotokea kwa Nabii Allah Yusuf. Thumma bada lahum min ba'di ma ra'aw al-ayat la yasjununnahu hatta hin, kisha ikamdhihirikia waziri na marafiki zake baada ya kuziona dalili za kuwa Sayyidina Yusuf hana hatia, amejiepusha na machafu, wamfunge mpaka muda fulani, muda mrefu kidogo au mfupi, ili kuzuia ile fedheha, ile maneno yanapita huku na kule. Akaona huyu Yusuf bora aingie ndani kidogo. Thumma bada lahum min ba'di ma ra'u al-ayat, kisha wakaona baada ya kuona dalili ya wazi, Badat lahumul maslaha, wakaona maana bora maslaha yaonekane kwao. Asiyasatu fawqa alhaq, siasa iko juu ya haki. Kwa hiyo layasjununnahu hatta hin, hakika watamfunga hadi muda kidogo. Asijnu ahwanu sharain, gereza ni rahisishaji mbaya zaidi. Yusuf yakhtar sijn, Yusuf anachagua gereza kuliko kuzini, kuliko tabia mbaya ya kufanya mambo machafu. Hapa kuna faida, alfarajiyatul kubra alyaqin, faida kubwa ya faraja nayo ni yaqin. Faida ya kwanza, man daa Allah sadiqan ujib, aliyeomba kwa Allah kwa dhati kabisa alijibiwa, na wewe ukiomba utajibiwa. Faida ya pili, Allahu yasrifu anka sua qabla an yaqa, Allah anakuepusha na ubaya kabla an yaqa, kabla haujatokea ukimuomba. Faida ya tatu, kad yakunu sijnu ni'ma, huenda gereza ni neema kwako. Mwanadamu anatakiwa atakase nafsi yake, tazkiyatun nafsi, atawakkul, usafishaji wa nafsi basi ni kutegemea kwa Allah. Tawakkal fallah samiun alim, tegemea kwa Allah kwa sababu Allah ni msikivu mwenye kuona. Hapa kuna watu wana maradhi. Maradhi moja, alyasu min istijabati dua, ugonjwa wa kukata tamaa kuitikiwa dua. Da'autu kathiran walam yustajab, mtu anasema nimeomba sana lakini Mwenyezi Mungu hajanijibu, miaka nenda miaka rudi, nimeomba dua yangu haitikiwi. Hii kinaitwa ihbat, na ihbat min ash-shaytan, kukata tamaa. Nimemwomba Allah an ajidu zawj, nipate mke na mke huyu anizalie mtoto huyu, lakini Mwenyezi Mungu hajanijibu. Allah hajakujibu, lianna Allah ya'lam. Lau ungepata mtoto lihadhihi albint, kwa kuzaa mwanamke huyu, mtoto huyu ndo angekuwa hasara kwako dunia na akhera, angekusababisha ufungwe jela, angechukua vitu vya watu, mwisho angekuwa naye mwenyewe. Lakini Allah akakataa kukupa mtoto huyu ili akuondoshe. Mwingine anasema ya Rab ajidu sayara, naomba nipate gari. Anajua ukipata gari ndio sababu hilaka. Unaweza ukapata ajali ukakatika uti wa mgongo na miguu, familia yako ikakosa msaidizi, Allah hajakujibu. Kwa hiyo da'autu kathiran walam yustajib, mtu anasema nimeomba sana. Addawa fastajaba lahu rabbu, dawa ya hii sasa Mola wake akamstajibu. Ud'u wa anta muqin, omba nawe ukiwa na yaqini, sio naomba huna yaqini. Maradhi ya pili, ugonjwa wa pili, alkhawfu min kaidi nnas, hofu ya hila za watu. Yani mtu wananiroga, wananifanyia hivi, hufai ya kidule ili wananifanyia vituko. Dawa fasarafa anhu kaidahun. Kuna zile adhkar sabah wal masa, huna haja hata kwenda kwa mganga, kwa mchawi, kigulugulu, hapana. Soma bismillahi alladhi la yadhurru mara tatu asubuhi, a'udhu bikalimatillah, amantu billahi alazim wa kafartu biljibti wattaghut, Allahu la ilaha illa ayat kursiyu, qul huwallahu muawidhatain. Zisome zile, msalie Mtume mara 10, sema hasbi Allahu wa ni'mal wakil mara 7. Hizi ukijifanyia asubuhi na jioni, hakuna dudu wala jini wala shetani atakayekudhuru. Fasarafa anhu kaidahun, akaziepuka hila zao kwa dua. Swariful kaid, Allah ndiye mwenye kuepusha hila. Qaida ya mwisho alfaraj, kanuni ni faraja. Ud'u wa a'tasim wallahu yasma'u wa yasrif, naomba na najikinga na Allah anasikia, wa yasrif, na anaepusha. Wajibu wa haraka, alana qul rabbi isrif anni kaida alkaidin 7 marat, sema ya Rab isrif anni, niondoshee mimi kaida alkaidin, vituko vya wenye kufanya vituko. Irfa yadaika wad'u dua Yusuf, inua mikono yako naomba dua ya Yusuf. Uktub bidami alyaqin, andika masmuu dua mahfudh, sema mimi dua yangu inasikilizwa na mimi Allah atanihifadhi. Hal ahsasta alana anna Allah samia duaak? Ewe ndugu yangu na unisikiliza, babangu, dadangu, kakangu, je, umehisi sasa hivi kwamba Allah amesikia dua yako? Basi Sayyidina Yusuf akapelekwa gerezani.
Ikawa ushahidi wote ule aliotoa ukawa hauna maana, maana kubwa yeye akachukuliwa akapelekwa gerezani bila ya kosa lolote. Tuone maisha yake ya gereza ilikuwaje kwa Sayyidina Yusuf. Je, ilikuwa mepesi kama ninavyofikiria? Haya tutayaona katika darsa inayokuja, in kana lil umri baqiya, ikiwa umri upo. Walhamdulillahi rabbil alamin.